Mambo ya Isiolo, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi sasa ni nafasi ya kutekeleza yale yote tuliyokubaliana na nyinyi. Tupange miradi ya maendeleo, tuwe na mipango ya kutosha ya kupeleka taifa letu mbele. Na mimi nataka niwahakikishie, wakati Kenya tutakuwa tunapeleka mbele, Isiolo itakuwa katikati ya hiyo mpango. Mimi nawashukuru tena, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ili tupate nafasi mzuri ya kupeleka taifa letu mbele, ya kupeleka kaunti yetu ya Isiolo mbele, itabidi sisi wote ambao tuko na nafasi ya uongozi kutoka MCA, wabunge wenu, senator, governor na wale wote waliochaguliwa ama hata wale walioteuliwa, wakiwemo wale wanafanya kazi katika serikali ya kaunti ya Isiolo, itatubidi sote tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kutekeleza miradi na mipango ya maendeleo kwa manufaa ya watu wa Isiolo na watu wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishia kwamba kama rais, mimi niko tayari kabisa. Nimeongea na viongozi wenu na tumekubaliana ya kwamba yaliyopita si ndwele. Sasa tugange yaliyomo na tupange maendeleo ili Isiolo na Kenya iweze kwenda mbele. Tunakubaliana jameni? I want to let all the leaders, viongozi wote walio hapa, hatuna nafasi tena ya kubaguana, hatuna nafasi tena ya ugomvi. Ndio hata ile maandamano tulikataa kwa sababu hatuna nafasi. Nafasi tulio nayo sasa kama viongozi, hawa wananchi wametimiza sehemu yao. Tulienda kwa uchaguzi, hawa wananchi wakapiga foleni masaa mengi, wakatupatia kura zao. Sasa nafasi ambayo iko sio ya sisi viongozi tena. Nafasi iliyoko sasa ni sisi viongozi tufanyie wale walitupigia kura kazi yao, kwa sababu ilikuwa ni mkataba. And that is why we need to agree as leaders that it is not about us now going forward. It's not about the leaders, because Kenya is not just about leaders. It is about leaders and the people of Kenya. Wale wananchi wa Kenya wametimiza sehemu yao, wametupatia nafasi ya uongozi. Ile imebaki ni kwetu pia, na sisi tutimize sehemu yetu, tuwapangie mambo ya maendeleo na tutekeleze mahitaji yao na matakwa yao, ndio tuweze kupeleka taifa la Kenya mbele pamoja. So viongozi wa Isiolo, nataka mjue vile nimesema kwa viongozi wote waliochaguliwa hapa Isiolo na Kenya mzima, serikali hii ni serikali ya Kenya na sote tunataka tushirikiane ili mipango yetu yote ambayo tumepanga, mipango ya barabara, mambo ya hospitali, universal health coverage, kilimo na ufugaji, tuweke maji, tupange mambo ya stima, tupange mambo yote ya masomo ya watoto wetu. Haya mipango yote inatuhitaji sote kama viongozi tuungane. And I want to ask, request and urge all leaders that we should close ranks, work together for the people of Kenya and for the prosperity of our nation. Na mimi niko na imani ya kwamba tukiungana hivyo tutafaulu, wananchi wa Kenya watafaulu na taifa letu litanawiri. Kwa watu wa Isiolo, mimi si mgeni hapa kwenu. Tumefanya mambo mengi pamoja. Tulikuja hapa tukafanya mambo ya TVET, nimekuja hapa mambo ya hospitali yenu hapa, nimekuja hapa wakati tulikuwa tunaweka equipment katika Isiolo hospitali yenu hapa, nimekuja sehemu nyingi kwa miradi mingi ya maendeleo. Mimi nataka niwaambie ya kwamba sasa hiyo mambo ya kupanga maendeleo tutafanya kwa kasi.
Na kwa wingi, kwa sababu tuko na nafasi ya sasa na tutaungana na viongozi wenu. Pale Mulika, huyu seneta wenu mumesikia ya kwamba tulianza na yeye pale nyuma. Alikuja akanitembelea, akaniuliza hiyo barabara ya kutoka Mulika kwenda Kina kwenda mpaka Modogashe mpaka Garbatula. Hiyo barabara karibu kilomita 70 tukaianzisha, nafikiri imebaki sehemu kidogo tuikamilishe. Ile mimi nataka niwahakikishie ni kwamba hiyo barabara haitakwama pale Garbatula, tutaipeleka mpaka Modogashe. Mimi vile vile nataka niwaeleze, tulikuwa na mpango ambayo ilikuwa imekwama, barabara ya kutoka hapa Isiolo kwenda Kulamawe, baadaye itaenda Modogashe, iende Samatar, iende mpaka Wajir. Hiyo barabara mimi nitarudi hapa mwezi ujao ili nikuje nianzishe rasmi, kwa sababu ni ahadi yangu kwenu kwamba hiyo barabara ni lazima tuijenge kwa manufaa ya watu wa Isiolo na watu wa Kenya na watu wa Northern Kenya. Vile vile nimesikia vile mumeongea barabara ile ya kutoka kule Lamu ambayo karibu sasa inafika Garissa. Hiyo barabara haitakwama Garissa. Nasikia mko na wasiwasi pengine ikabadilishwa ikapelekwa mahali pengine. Hakuna mahali itapelekwa. Hiyo barabara itatoka pale Garissa itakuja Kulamawe, alafu iende Merti, alafu iende mpaka ishikane na hii barabara ambayo inaenda kule Moyale. Na tayari pale nyuma wakati nimefika ofisini walikuwa wanasema wanataka kujenga barabara ya Maram, ati kutoka Lamu mpaka hapa barabara ya Maram. Mimi nikawauliza, kichwa yenu inafanya kazi? Kwa sababu hakuna vile hiyo barabara inaweza kuwa barabara ya Maram. Na nimewaeleza hiyo barabara tunajenga barabara ya lami kwa sababu ni ya muhimu kwa watu. Tuunganishe port yetu ya Lamu na hii city yetu ambayo imesemekana ni resort city hapa Isiolo. Najua ya kwamba bado tuko na barabara zingine ambazo zinahitaji kupangiwa vizuri. Barabara ya kutoka hapa Isiolo kupitia Mlango kwenda mpaka Oldonyiro, hiyo barabara karibu kilomita 100. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Isiolo hiyo barabara nitaipangia vizuri. Najua vile vile ya kwamba tuko na barabara ya kutoka Archers Post ambayo inaenda mpaka Merti. Hiyo barabara iko katika hali sio nzuri. Mimi nataka niwahakikishie pia na hiyo barabara nitaishughulikia, kwa sababu mimi nataka hapa Isiolo ipate barabara ya kutosha, ndio tuweze kupanua uchumi na tuhakikishe ya kwamba mambo yenu yanaenda sawa sawa. Vile vile mimi nataka muelewe ya kwamba barabara ambayo nimesema ambayo inaenda Kulamawe, mimi nataka vile vile kutoka Kulamawe mpaka Kina, hapo katikati tukutanishe, kwa sababu tumetengeneza na upande hii, tumetengeneza na upande hii, lakini lazima tukutanishe hiyo barabara ya Kulamawe mpaka ishikane na Kina, na vile vile kutoka Kina mpaka Rapsu, hiyo barabara vile vile lazima tuiunganishe kwa sababu ni ya muhimu, na tunataka tuhakikishe ya kwamba vile nyinyi watu wa Isiolo, na mumesema hapa pengine kidogo mlisahaulika mahali fulani, hamutasahaulika tena. Na hii dunia yenu hii tutaibadilisha. Mimi nataka mjue vile vile tumeanza kupanga mambo yenu ya maji. Na kabla sijasema mambo ya maji, kuna barabara mliniuliza hapa katika town yenu. Tulikuwa na awamu ya kwanza tukatengeneza barabara karibu kilomita 6 ya hapa town kuelekea kule Isiolo North.
Kuna sasa zile zingine ambazo tulikubaliana na nyinyi karibu kilomita 10, 11 hivi. Hizo barabara tulianzisha lakini zimekwama. Mimi nataka niwaambie hiyo barabara nitahakikisha imetengenezwa, kwa sababu katika vitongoji ya hii town tuko na estates ambazo ikinyesha watu wanakwama. So hizo barabara tutazitengeneza kwa sababu ni muhimu ili town yetu ya hapa Isiolo ikae kama na dalili ya kuwa resort city. Vile vile mimi najua awamu ya serikali hii, kati ya yale mambo ambayo ni lazima tutekeleze ni mambo mawili ambayo tulikuwa tumepanga kama serikali ya Jubilee, lakini wakati kisirani ya handshake ilikuja ikasambaratisha: mambo ya maji na mambo ya housing. Haya mambo mawili ni ya muhimu sana kwetu, na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, tuko na damu kubwa hapa. Nyinyi mmenieleza na ni kweli, tumepoteza mifugo milioni 2.5 katika kiangazi iliyopita. Mifugo hiyo nyingi yao ni ya watu wa sehemu hii ya Eastern and Northeastern, zikiwemo sehemu za Narok, Kajiado na Turkana. Hapo ndio tumepoteza mifugo nyingi, na tulipoteza mifugo nyingi kwa sababu ya kukosekana kwa maji na kukosekana kwa mpango. Mimi nataka niombe Mungu ya kwamba hii mifugo tunapoteza lazima ifike kikomo. We cannot continue losing livestock in Kenya because we are impoverishing communities. Loss of livestock, kwa sababu tukifanya makadirio ya hiyo mifugo ambayo ilipotea ama ilikufa, karibu 2.5 million heads of livestock, ni karibu trilioni 1.5 ya pesa. Is about 1.5 trillion shillings that was lost in the livestock that was lost in the drought. And therefore, it means we must invest resources ya kutosha so that we prevent the loss of such an amount of livestock and the equivalent amount of money that we lose as a country and communities lose in our nation. Sababu hiyo tumeweka mpango kamili. Mliona juzi tulitangaza kandarasi ya dams 33 ya kwanza. Kati ya hizo dams 33 ya kwanza ni damu yenu ya Isiolo Multipurpose ambayo iko hapa. Hiyo damu yenu itatugharimu karibu bilioni 16, na tayari tumeweka kandarasi, tunatafuta development, tunatafuta investors ambao watafanya kazi na sisi, and I want to promise you we are going to build that dam because it's going to serve almost half of Isiolo County. Hiyo damu moja. Tunaelewana jameni? Tuko pia na damu zingine. Tuko na dams ambazo niliahidi watu wa Sericho, niliahidi watu wa Merti. Tuko na damu ya Oldonyiro, tuko na damu ya watu wa Modogashe. Haya yote nimeyapangia tayari. Tuko na damu pia ya mahali inaitwa Harosesa. Sijui Harosesa hiyo iko kona gani, lakini nitatafuta kwa Haroresa nitatafuta hiyo. So nimesema damu ya Kipsing, damu ya Merti, damu ya Sericho, damu ya Ngaremara hapa, hiyo tayari yote nimeshapanga, na mtaona sisi hivi karibuni tunataka kujenga dams kubwa, ndio mifugo yetu isikufe tena kwa sababu ya kukosa maji. Vile vile tuko na mpango ya kujenga pans, water pans 3,800 Kenya. Nyingi zitakuwa kwa sehemu ya wafugaji. Tunataka tuhakikishe ya kwamba Tunatega maji ya kutosha, tunaweka storage ya maji ya kutosha so that we can avoid the loss of livestock, especially during drought. And dawa ya hiyo shida ni kuhakikisha kwamba tuko na water harvesting na water storage ya kutosha katika sehemu yetu ya Kenya. Tuko na miradi ndogo ndogo ambazo zinaendelea katika wizara mbalimbali. Hizo zitakuwa tunaendelea na tawaambia mawaziri watakuja. Tuko na dams ambayo inafanywa na Ministry of Agriculture, tuko na dams zingine zinafanywa na wizara zingine. All these concurrently will work towards ensuring that we have water harvesting plan and we have a storage and water storage capacity to ensure that we don't lose our livestock. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu tulikuja tukajenga bridge moja hapa na Mheshimiwa Samal tukamaliza, lakini sasa tuko na bridge ya Kipsing Oldorini kule ambayo tumeweka pesa, tunataka tuikamilishe. Tuko na bridge ya Kubitulo vile vile tunataka tuijenge, tumeweka pesa. We are going to make sure that we create passage ya kuhakikisha kwamba sehemu hizo zote zinashughulikiwa. Mimi nimewasikiza pia viongozi wetu, mumesema kuhusu mambo ya ardhi, mnahitaji title deeds, na mimi nakubaliana na nyinyi, hati miliki ni haki ya kila Mkenya. Gavana wenu alikuja na viongozi wenu na tumekubaliana ya kwamba tatizo la ardhi hapa kati yenu na wanajeshi wetu, kati yenu na wale wengine wote, tutaishughulikia. Vile Waziri Duale amesema, nishapatiana instructions kwa Ministry of Defense, waziri ndio huyu na CDF. Tumekubaliana ya kwamba we cannot continue to have a situation where the public is complaining about our security forces. Tutaketi chini na hiyo jambo tutatatua. Tayari nimetumana surveyors 30 wakuje wafanye mambo ya usorovea kuhakikisha kwamba tunajua kiasi ya ardhi ni gani, wapi tutaweka jeshi, wapi wananchi wataendelea na maisha yao. Mimi nataka niwahakikishie kabla ya mwisho wa mwaka huu mambo hiyo ya matatizo ya ardhi kati yenu na wanajeshi tutakuwa tumemaliza. Hatutakuwa tena na nafasi ya wanajeshi kugombana na wananchi ama kufanya mambo ambayo wananchi hawataki. Tutahakikisha ya kwamba tumeweka boundary ya kutosha. Na vile vile nia yetu ni kwamba tukiwa tunaweka mradi wa maji, pia tunataka kubadilisha Isiolo isiwe ni mahali ya kuleta chakula, iwe ni mahali ya kutoa chakula na kulisha Wakenya wengine. So we have a huge irrigation program. We have a huge livestock program that is going to be operated out of this Isiolo County. Na nishamwambia governor ajipange na county government yake, tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha sura ya Isiolo na tunabadilisha watu wa Isiolo, wasiwe tena mifugo yao inakufa ama wanakosa chakula. Hapa Isiolo mko na ardhi nzuri, tukiwapatia maji mtatuzalishia chakula na tutakuwa na mifugo ya kutosha. Hii airport itapata kazi ya kuexport ile products ambayo itatoka hapa Isiolo. Tumeelewana jameni, watu wa Isiolo?